Habari za wakati huu msikilizaji, mimi yule yule ndugu yako Nasoro Mansur Nasor, mkurugenzi huduma za wanachama kutokea taasisi ya mabalozi wa usalama barabarani. Tupo kwenye mwendelezo wa kukumbushana mawili matatu juu ya masuala mazima ya usalama barabarani, lakini leo tutaangazia kuhusu mtazamo wa mfumo salama wa usalama barabarani au kwa Kiingereza wanaita Safe System Approach. Kwa kuanza, mtazamo huu unaachana na mtazamo wa kizamani wa usalama barabarani wa kuangalia kila kisababishi cha ajali peke yake bila ya kuhusisha kingine. Mtazamo ule wa zamani ulikuwa unasema watumiaji wa barabara wanasababisha ajali kwa asilimia 76, bovu wa magari sijui asilimia 20 na ngapi, na zile 10 na ngapi zile za barabara. Lakini mtazamo huu wa jadi unadhana kwamba watumiaji wa barabara au tunaweza tukawaita road users ndio wenye makosa, na hivyo kujikita katika kubadili tabia za watumiaji wa barabara na kupunguza makosa ya kibinadamu kupitia utahini, leseni, elimu, matangazo na kampeni mbalimbali. Kwa ufupi, mfumo huu unasema makosa ya binadamu ndiyo sababu kubwa ya ajali. Pamoja na kuwa hilo kwa kiasi kikubwa linaweza kuwa kweli, lakini mtazamo huo unafanya tupuuze mchango wa vyanzo vingine vya ajali na hivyo kutokuviwekea mikakati madhubuti ya kuvidhibiti. Mfano, ajali ikitokea hapa Tanzania, anayeangaliwa na kulaumiwa kwa kiasi kikubwa ni dereva au sana sana na wenzetu wa jeshi la polisi, huku tukisahau mchango wa watu, taasisi nyingine au barabara au uundwaji na utengenezaji wa barabara yenyewe. Badala yake, mtazamo mpya umejikita katika kuangalia mfumo kwa ujumla wake. Kwa mtazamo huu mpya, tunasema ajali zinazuilika na ajali ni chanzo cha kufeli kwa mfumo mmojawapo. Mathalan, namna dereva anavyopatikana, vigezo vya kuajiriwa kwake huyo dereva, uwezo na uzoefu wa kuendesha hilo gari, hali ya barabara yenyewe, hali ya gari hadi wakati wa ajali, muundo pia wa gari lenyewe, lakini na mengine mengi. Mfumo huu umezingatia kwamba kwa asili binadamu ni mfanya makosa, hivyo hakuna siku binadamu hatafanya makosa barabarani. Kwa hiyo basi, kwa kuzingatia kuwa mwanadamu ni mtenda makosa, basi mfumo lazima usaidie kupunguza madhara ya makosa ya binadamu huyu. Kwa kuwa na barabara au magari yanayosamehe, tunaita forgiving roads and forgiving vehicles, kwamba hata kama ajali ikitokea basi kusiwe na vifo au majeraha makubwa kwa watu. Kwa mfano, gari liwe na breki nzuri, gari liwe na sense zinazoweza kuwaarifu ama kumwarifu dereva apunguze mwendo na kuamuru breki zifanye kazi kwa haraka zaidi. Gari liwe na mikanda, gari liwe na airbags ambapo inapotokea ajali basi madhara yasiwe makubwa. Gari ikifeli breki pawepo na barabara za dharura, tunaita zile escape line, zile barabara tunaita za kukimbilia. Barabara yenye kona iwe na vizuizi barriers, vizuizi ambavyo hata vikigongwa havileti madhara zaidi kwa binadamu. Lakini pia gari iundwe katika namna ambayo madhara au mshindo wa ajali unaishia kwenye crumple zones bila kufika kwa dereva. Na crumple zone ni maeneo yale ya mbele mbele. Kwa hiyo, kwa kuliangalia upya tatizo la usalama barabarani, lazima tutengeneze masuluhisho yenye kumbaini mkosaji wa kweli, tuunde mifumo kwa ajili ya watu badala ya kuwataka watu wajirekebishe kuendana na mifumo hiyo. Hivyo kila mmoja anawajibika kwa nafasi yake, na kwa pamoja tuangalie kwenye suala la usalama barabarani. Nadhani kwa hayo machache tutakuwa tumeelewana, na niwashukuru sana kwa kunisikiliza.